Sawia na mgomba kushindwa na mkunguwe, sasa yasemekana kuwa kiasi cha maziwa ya ng'ombe kinachozalishwa na wakulima ni kikubwa mno, na kampuni za maziwa zimeshindwa kumudu hali hiyo, ikiwemo kampuni ya New KCC. Hali hii ndio chanzo cha minong'ono kutoka kwa wakulima ambao huuza maziwa kupata riziki yao.
Na wangekuwa wakijipanga vizuri, sababu hiyo sio kampuni ati imeanza juzi, ni kampuni ya miaka mingi. Sasa ingekuwa tu ikionyesha watu vile inaweza kuwaongeza pesa.
Na huku kiwango cha uzalishaji maziwa kwa siku kikiimarika wakati huu na kufika lita 680,000, kinyume na zamani New KCC ilipokuwa ikipokea lita 450,000 kila siku. Wakulima wanasalia taabani, wasijue watafanyiani maziwa yanayosalia baada ya New KCC kununua kiwango inachohitaji. Aidha, mengi yanaharibika au kumwagwa na kusababisha hasara kuu. Na ikifahamika kuwa huenda kukawa na njia mbadala za kuuza maziwa yao kama tulivyobaini katika duka hili la Tuskys Timol tulikopatana na watu wakifululiza kununua maziwa maenge. Duka hili linanunua maziwa kutoka kwa wakulima na kisha kuyachemsha na kuuzia umma. Hata kwa shilingi 10 peke yake unaweza kupata maziwa ya kunywa papo hapo au kubeba kwa chupa yako uliyotoa nyumbani.
Ni mazito kushinda yale mengine.
For the first reason that I bought it was because it was cheaper.
Huku wakulima wakitatizika na kushangaa watayafanyia nini maziwa yao mengi. Miradi kama hii inanunua maziwa kutoka kwao na hivyo basi kuwapatia njia mbadala za kuyauza maziwa hayo. Iwapo miradi kama hii itaimarishwa, basi itawasaidia wakulima kutotegemea sana kuuzia kampuni chache maziwa. Carol Nderi, KTN Leo.